Kwa haraka haraka nikiwa namaliza, mchungaji, ninapataje roho ya hekima na ufahamu? Jambo namba moja, unapata kwa kutaka na kuomba kutoka kwa Mungu. Kwa kutaka, kutaka, nimetumia ile neno kutaka nikiona na namna ya kuonyesha ile deep desire, lile tamanio la ndani la mtu la kutamani kuona, kwa kutaka kutoka kwa Bwana. Kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 5 anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kwa hiyo kumbe hekima inatolewa na Mungu, na Roho Mtakatifu ndio udhihirisho wa hekima ya Mungu ndani ya mwanadamu. Sasa utaniuliza, mchungaji, Roho Mtakatifu ni naye, kwa hiyo si nina hekima? Ngoja nikufundishe kitu. Mambo haya ya Mungu jinsi yalivyo, kwa kadiri unavyomfahamu Mungu kwa undani wake, ndivyo ambavyo anajifunua kwako. Na ndio maana kuna wengine kwao Mungu anamjua kama mponyaji, kuna wengine kwao Mungu anamjua kama mpaji, lakini ni Mungu yule yule. Kuna wengine kwao Mungu anamjua tu kama muokozi, kuna wengine Mungu anamjua tu kama ni Mungu wa wote wenye mwili, lakini Mungu ni yule yule kwa kiwango unachomfahamu. Unajua, ufunuo ndio unaowainua watu. Ukimjua Roho Mtakatifu kama roho wa hekima, hata unaposema tuombewe Roho Mtakatifu, utaona kuna mtu amejazwa lakini anatoka, kwa sababu kuna manifestation ya hekima anaiona ndani yake bado haifanyi kazi. Na ndio maana mara nyingi tunasemaga tunataka kuomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini kuna mtu anavimba kabisa, anakaa kule amekaa, kwa sababu anadhani Roho Mtakatifu ni kifaa cha kuhubiria Injili. Tunasomaga nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Tunadhani inaishia kwenye ushahidi. Roho Mtakatifu ni hekima ya Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo kuna mtu leo unapokea hekima sababu tu umelisikia hili neno la hekima. Nanyi mtaijua kweli na kweli itawaweka. Usichokijua hakiexist. Yaani usichokijua hakipo. Na ndio maana haijalishi Mungu anaponya kiasi gani, ili upokee uponyaji lazima wewe utamani uponyaji ndani yako. Lazima kwanza uone una uponyaji. Na ndio maana kwenye mikutano ya wazungu watu wanaponaga. Sio kwamba wazungu wana upako sana. Wewe si ile rangi na kuchanganya. Unafikiri ni kitu gani? Ndio kile kile tu ukiona mzungu amesema shara, unaona kama yani hapa sasa power. Yaani unaona, na kwa kufanya vile Mungu anajua tayari imani yako imeshainu, unaanguka, unapokea uponyaji. Lakini mimi nikikwambia pokea, unaniangalia unasema pastor, mtoto wa watu nimejikamua na achilia nguvu zote na uponyaji nao, pokea nguvu. Unaniangalia sasa, watoto mtu amekaa kwenye ibada namna hii, anafanya namna hii. Kwa sababu gani? Anaamini wale wazungu wanavyokuja na ile anasema yeye, jamani, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu. Yeye mchungaji akasema, mtu akifanya tu namna hii, mtu unakuta anajiangusha na kweli anapokea. Kwa sababu gani? Usichokijua hakipo. Ndio nimewaambieni kwa nini vilema wanatembeaga kwenye mikutano ya wazungu. Wale wazungu, kwa taarifa yako, na wenyewe nenda wakiwa kwao, na kwao hawaponagi. Yaani yule mzungu anayeponyesha watu huku, naye akirudi kwao wakimwangalia anapiga na watu kimya. Na ndio maana wanakujaga huku. Sasa nimekupa hiyo taarifa ya bure kabisa. Jambo la pili, napokeaje roho ya hekima? Unapokea roho ya hekima kwa kuwa na kicho cha Bwana. Fear of the Lord, kicho cha Bwana. Unasema mchungaji, hichi kicho cha Bwana ni kitu gani? Kitabu cha Mithali sura ya 9 ule mstari wa 10 anasema kumcha Bwana ni mwanzo wa nini? Wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kicho cha Bwana, kumcha Bwana manake ni ile hali Kwanza, moja, mtu anayemcha Bwana ni hali ya kulitamani neno la Bwana, lakini pili, kulitii lile neno kilichosema. Unajua watu wengi tunalisikia neno la Bwana, lakini wanaolitii ni wachache. Sasa ile level ya kulitii neno la Bwana ndio inaitwa level ya kicho. Maana yake Yusufu alikuwa anajua ya kwamba neno la Bwana linakataza kwa habari ya dhambi, hiyo anajua. Lakini kilichomfanya Yusufu kuwa mchaji ni pale dhambi inapokuja, alafu anachagua kusema nitamtendaje Mungu dhambi kubwa namna hii. Maana yake kule kutii kwake, kile ndiyo kicho cha Bwana. Kwa hiyo namna ya kutembea katika kicho cha Bwana ndiyo namna ambayo Mungu anawapaga watu roho ya maarifa na ufahamu. Kwa neno la Mungu likisema umepokea uponyaji, ukitii lile neno la uponyaji, kuna kicho cha Mungu ndani yako. Neno la Mungu linapokuambia jambo fulani, unapotii lile jambo fulani, kuna kicho cha Mungu ndani yako. Jambo la tatu na la mwisho, mchungaji, ninapokeaje roho ya maarifa na ufahamu? Jizungushe na watu wenye hekima kwenye maisha yako. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 20 anasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Tembea na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Moja kati ya kitu ambacho Mungu anakifanyaga kwenye dunia sasa hivi, nimekwambia, ni kitu kinaitwa impartation. Impartation, uambukizo. Aina ya watu unaokaa nao kuna kitu wanaambukiza kwenye maisha yako. Aina ya watu waliokuzunguka kuna kitu wanaambukiza kwenye maisha yako. Aina ya vitu unavyovisikia kuna kitu wanaambukiza kwenye maisha yako. Nikupe ushuhuda. Mwaka fulani nikamsikia mhubiri fulani nampenda sana, Bishop Dag Mills Heward, akasema namna ambavyo Mungu yeye aliongea na yeye na akamuanointi kwenye huduma ya kufundisha na kuandika vitabu akiwa yuko amelala. Anasema kila usiku alikuwa akilala lazima achukue tepu za mhubiri mmoja alikuwa anaitwa Kenneth Hagin, anaweka zile tepu wakati analala, yeye anaenda anazisikiliza zile tepu. Anasema alikuwa anafika mahali mpaka akawa anaota kana kwamba yeye ndio anahubiri. Kila akienda kulala anasikiliza. Anasema kuna siku akiwa katikati ya usingizi, kuna kitu kikaja tumboni mwake kikaingia, akahisi kitu, akaanza kunena kwa lugha akiwa katika usingizi. Akaamka akaanza kunena kwa lugha. Alipomaliza kunena kwa lugha, sauti ikaja ikamwambia, kuanzia leo utafundisha na sauti yako itasikika. Niliposikia ule ushuhuda nikasema kama ilitokea kwake na mimi kwangu ikatokea. Mtu wa Mungu, miaka miwili nilikuwa nalala ninamsikiliza, na mimi nikienda kulala naweka mahubiri ya watu wengi naweka, mpaka na mimi ilifika wakati katikati ya ndoto ninajiona ninahubiria maelfu ya watu, kumbe ninaota. Na nikiamka nasikia nilichokuwa nakihubiri ni kile kinachohubiriwa kwenye tape. Siku moja Roho wa Mungu akaongea na mimi kitu cha ajabu sana. Wakati yule mtu wa Mungu anaendelea kuhubiri, nikiwa niko chumbani kwangu namsikiliza, ghafla machozi yakaanza kunitoka. Machozi yaliponitoka, nikaambiwa nikakusanye visoda nije nivihubirie. Nikaenda nje nikakusanya visoda nikaviweka kwenye meza, machozi yakiwa yananitoka, nikawa nahubiri, nikawa naombea visoda, nikawa nasema katika jina la Yesu mnaupokea uponyaji. Kutoka siku ile I was never the same. Kutoka kwenye kaunta ile mimi nimeona macho ya kipofu yakifunguka kwa neema ya Mungu. Nimeona Mungu akiinua kiwete, sio mmoja sio wawili, kwa neema ya Mungu. Nimeona mtoto aliyezaliwa akiwa bubu kwa miaka 8, Mungu akimfungua mdomo, sio mara moja sio mara mbili. Wiki iliyopita nilipokuwa Sumbawanga, tumeona mtu aliyekuja tumbo likiwa limevimba, hawezi kuinama. Saa ya maombi tumbo limerudi ndani, akainama. Tumeona vimbe zikikauka kwenye macho ya watu, lakini kwenye encounter ya kukutana na wenye hekima. Ukitaka hekima, tembea na wenye hekima. Ukitaka hekima, jizungushie na watu wenye hekima. Ukitaka hekima, kula kutoka kwa wenye hekima. Kaa na watu waliokuzidi vitu, ambao unaona wana neema ya Mungu ndani yao. Na kuna watu wengine unaweza ukawaona ukawadharau, lakini kumbe Mungu ndio amewapa neema hao watu wakuvushe. Kuna mtu fulani alikuwa ni mhubiri wa umri wangu.
Kipindi sisi tunakuwa, na wakati yeye anafanya, Mungu alitangulia kumpa yeye platform kabla ya kunipa mimi. Na mimi najua kwenye eneo fulani mimi nilikuwa nina uwezo kuliko yeye, lakini fact kwamba Mungu amempa yeye nafasi, sikujua kwamba nilitakiwa kuheshimu hiyo nafasi. Kwa namna fulani nikawa namuonea wivu yule mtu, kama ambavyo na wewe unaonea wivu hao watu. Huyo mtu mpaka leo yupo na ni rafiki yangu mkubwa sana. Nikawa naona mbona kama mimi ndio nastahili kufanya kile anachokifanya. Naona kwanza mimi nafundisha vizuri. Mtu wa Mungu, sio issue ya kufundisha vizuri. Wakati na bahati huwapata. Usikae, usicheze na mtu Mungu aliyemtanguliza. Usicheze na mtu Mungu aliyemtanguliza. Kumbe Mungu alikuwa ananifundisha mimi. Yule mtu kila mahali akawa anapewa platform. Anaenda. Siku moja nikiwa nimehudhuria kwenye hiyo ibada, yule mtu wa Mungu rafiki yangu akiwa anafundisha, Roho wa Mungu akanisemesha. Kumbe Roho wa Mungu alikuwa anataka kuua kiburi ndani yangu. Roho wa Mungu akanisemesha, akaniambia, Fred, nataka uchukue sadaka uende ukampe huyu mtu wa Mungu na ukampongeze. Sasa huyo mtu ni comrade wangu, ni mtu wa vitu vingine, mimi ndio nayemfundisha. Lakini Roho wa Mungu ananiambia nenda kampongeze hadharani, na nenda chukua sadaka, nenda kampe. Nilibishana sana ndani yangu na Roho Mtakatifu. Nilibishana sana ndani yangu. Baadaye nikiwa nimekaa, nakumbuka ilikuwa ni Ilala TAG, wakati amemaliza kufundisha, nikiwa nimekaa, ghafla nikaona machozi yananitoka, nikatoa fedha yote niliyokuwa nayo mfukoni mwangu, nikaenda. Nilipofika pale nikamshika mkono, nikamwambia, kaka, Mungu akubariki, unani-inspire sana, Mungu anakutumia. Nilipotamka hivyo, nikampa ile fedha niliyokuwa nayo, machozi yananitoka mpaka kamasi. Akawa ananiangalia elewe kitu gani, akaniambia nimekuelewa dogo, akanipiga namna hii. Pale moyoni mwangu nilisikia sauti ile ile niliyosikia ushuhuda, nikaambiwa kuanzia sasa utafundishwa na utasikiliza. Utafundisha na utasikiliza. Sauti ile ile ilikuja kwangu, ile aliyoambiwa yule mtu, nikaambiwa kuanzia sasa utafundisha na utasikilizwa. Kutokea hapo miezi 6 baadaye, I was the main speaker kwenye ile conference, na yeye akawa amekaa kule kwenye kiti. Mambo ya rohoni ni siri nzito sana, siri nzito sana. Mambo ya rohoni ni siri. Wengi mmeanguka kwa sababu hizi siri za rohoni mmeshindwa kuzijua. Ufalme huu ni nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Na hayo mambo yote ni nani anayesema? Ni roho ya ufahamu na maarifa. Baada ya pale Mungu alinipa neema ya kuzunguka kila sehemu, na ndoto yangu ikawa kabla sijafika miaka 30 niwe nimemaliza hii nchi. Na nilipofika miaka 30 hakuna mahali kwenye nchi sijahubiri. Ni kitu gani ninachokwambia? Hekima hiyo ambayo Roho wa Mungu aliniachilia ilinipa kujizungusha na watu wenye hekima. Na nilipojizungusha na watu wenye hekima nilipata matokeo ya ghafla na ya haraka, kwa sababu ni kanuni ya Mungu ilifanya kazi. Inamisha kichwa pale ulipo. Nimeongea mambo mengi sana, lakini jambo kubwa na la mwisho nalotamani ulielewe, hekima sio tabia, hekima ni roho. Kuna wengi mko hapa, wakati ninaongea Mungu ameanza kukurudisha miaka kadhaa nyuma, anakuonyesha kwa habari ya huduma yako, anakuonyesha kwa habari ya ndoa yako na mahusiano ulionayo, anakuonyesha kwa habari ya kazi na karia, na ukagundua kabisa Roho Mtakatifu amekupitisha mahali akakuonyesha hapa ndipo ulipoangukia, hapa ndipo ambapo kuna kitu kilikufa, hapa, na ukagundua ya kwamba ulikosa roho ya hekima. Kuna wengine mna machozi mpaka leo kwa sababu haukujua hekima. Kuna wengine Mungu alifungua milango ya watu kukufuata, na wakati ulipofuatwa ukadhani kama wewe ni malaika, ukatoa majibu uliodhani kutoa kwa wakati huo, na kumbe majira yako yalikuwa yamefika. Baadaye milango ikakata. Mpaka leo tunapoongea unasema, mchungaji, milango ilikata na sielewi tatizo nini. Tatizo, roho wa ufahamu na maarifa hakuwepo ndani yako, haukuyajua majira ya kujiliwa kwako. Lakini Bwana amenituma nikwambie, umeijua kweli na kweli itakuweka huru katika jina la Yesu. Jambo moja ambalo natamani ulifanya kwa dakika 2, kwa dakika 3 zilizoko mbele yetu. Omba katika roho. Na utakapoomba katika roho, mrengo wako wa kunena kwa lugha asubuhi ya leo, mchana wa leo, uwe ni kumwambia Bwana Yesu, ninaomba huyu roho wa hekima Na ufahamu athibitike na adhihirike ndani yangu kwa nguvu, na yale yote ambayo niliyapoteza kwa kutokuwa na hekima, yale yote ambayo yalipotea kwa kutokuwa maarifa, Roho Mtakatifu yarejeshe tena kwenye maisha yangu. Kwa dakika moja, kwa dakika chache zilizoko mbele yetu, hebu nenda mbele za Bwana, anza kunena kwa lugha. Ikiwa Bwana amekujalia kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Na roho wa maarifa, roho wa hekima, roho wa ufahamu atakushukia kwa nguvu, na kutokea hapa hautabaki vile ulivyokuwa, katika jina la Yesu. Come on, go ahead, speak in tongues. Nenda, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Anasema anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali anajijenga nafsi yake mwenyewe, anajijenga nafsi yake mwenyewe, anajijenga nafsi yake mwenyewe. Usijali umekaa na nani, usijali mwenzako anafanya nini, lakini ibada hii ni kwa ajili ya mtu mmoja. Engage in the spirit, hivyo vipawa vyako vitarejeshwa. Sasa hii unanena ukiwa na mrengo na ufahamu wa kurejeshewa vile vitu ambavyo Bwana ametaka urejeshewe. Shana marabakanama sererebakashinanamaya ripakashekerebakanamaya. Hakuna mtu ambaye atakuwekea mkono leo. Ninasikia tu nikuruhusu unene kwa lugha. Hebu nenda mbele za Bwana, nena kwa lugha mtu fulani. Shakana maramakaya tamaraba rikatama namayana boshika. Roho wa hekima, roho wa maarifa, roho wa ufahamu.